Akizungumza katika chuo cha anuai cha polisi cha Kenya kule Kiganjo, kaunti ya Nyeri, kwenye hafla ya Pasaka za askari polisi wa Kenya wanaohitimu siku ya leo baada ya mafundisho na mazoezi ya miezi 9 mfululizo, yaani makurutu, Rais William Samoei Ruto ameahidi kubadili sare za afisa wa polisi hadi katika sare ambazo zitaonyesha nafasi zao kazini na kuwapa heshima.
You will now proudly wear the uniform which confers upon you a duty to always dignify it as a badge of honor and symbol of your identity as patriotic, selfless servants, protectors, and trusted emblem of authority. In this uniform, you will be called upon at all times to be conscious of the immense power and privilege you have and to be mindful of your corresponding obligation to exercise it conscientiously and responsibly. The best way to uphold and observe the dignity and respect for your uniform is by serving with dedication, selflessness, integrity, and patriotism in order to discharge your duties firmly, but also fairly. It is important, therefore, that beyond the police standing orders, criminal procedure and penal code, and the Constitution, you also acquaint yourself thoroughly with the national values and principles of governance set out in Article 10 of the Constitution.
Aidha, rais ametaja hatua ya kuzindua mpango wa bima ya afya kwa polisi na familia zao mwezi huu ili kuhakikisha polisi wanasalia kuwa katika siha njema kabisa, huku akisisitiza kuwa tayari hospitali mbili za kitaifa za polisi zimekamilika na vifaa vyote vya utendakazi tayari kuwahudumia polisi na familia zao.
Cognizant of the importance of health and psychosocial needs of police officers, the government will provide a comprehensive insurance scheme effective this month, available to members of the police and prison service and their families. Additionally, two fully equipped National Police Service hospitals are complete and will soon be ready to serve members of the force, including their families.
Rais aliongeza kuwa atahakikisha taasisi zote zimewekwa katika mfumo wa kitaaluma ya hali ya juu ili Wakenya wajivunie kuwa katika taaluma hizo na kunufaika nazo.
I am a great believer that we should professionalize every institution, and Kenyans must be proud to serve in any institution. In any case,
Akisisitiza kuwa kazi ni kazi. Isitoshe, rais aliendelea kueleza haja ya kila mmoja kupata nafasi nzuri katika taifa hili la Kenya na kukaa katika mazingira mazuri, huku akiahidi kutoa makazi mazuri kwa afisa wa polisi nchini.
We believe kazi ni kazi. There is absolutely no difference between what I do as president and what these officers do in their respective capacities, because we all serve the people of Kenya, and everybody must have the best opportunity. In connection with the welfare and conditions of service, we have prioritized the provision of spacious, comfortable, safe, secure, and affordable housing for police officers in our affordable housing plan. This will go a long way in delivering our pledge to address the housing shortage facing members of the police service.
Emmanuel Wekesa, Dira ya Tandao.